Mtazamaji wa Africa TV, karibu katika sehemu yetu ya pili na ya mwisho ya kipindi chetu cha Rahma kwa Walimwengu. Tumeona namna gani ambavyo udugu wa nasaba una nafasi na atakayeukata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema naye haingii peponi. Namna hii tumeangalia jamii tunayoishi nayo, hali ilivyo, na wewe kama mtazamaji utaona namna gani unavyoishi na jamii yako hasa katika udugu wa nasaba. Sheikh Shamsi, tuendelee. Ndugu wamekuwa ugomvi wao ni mkubwa kuliko ugomvi wa asiyekuwa ndugu. Tumeangalia namna ambavyo ukitazama pia hata kesi ambazo zinakuja kwa mashehe ambao wanasuluhisha kesi nyingi, chanzo ni udugu wa nasaba. Huyu kasema hivi kwa shemeji, huyu kasema hivi kwa kaka, jamii imeharibika, familia imeharibika. Tufanye nini ili kuifanya jamii hii itazame mafundisho ya dini tukufu ya Kiislamu na kuona namna gani ya kuyaweka katika matendo ya kila siku?
Naam, kusema kweli ndugu Abdul Karim, kama unavyosema ni sahihi kwamba ukichunguza haraka haraka jamii yetu utakuta kwamba magomvi yaliyopo miongoni mwa ndugu wa nasaba ni makubwa sana, na imefikia familia zimejikata mapande, zimesambaratika, na kama tulivyosema katika kipindi cha mwanzo kwamba si tu wamegombana labda mtu na ndugu yake, lakini ule ugomvi mtu anaurithisha mpaka kwa watoto. Yaani baba anadiriki kuwaambia watoto wake kwamba mimi yule mjomba wenu mimi nikifa asinizike na mimi sitakwenda kumzika, na sitaki kuona yeyote miongoni mwenu anakwenda. Na baba akimwona labda mtoto wake amekwenda kule au nini, anakasirika. Haya ni moja katika madhambi makubwa sana, kwa sababu huku ni kukata undugu, na kama tulivyosema kwamba yule yote atakayekata undugu wake wa nasaba, basi hukumu yake ameshatolewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba ni lazima ataingia katika moto wa Jahannam au hatoingia peponi. Sababu tumezungumzia kwamba si za msingi sana. Kama kuna sababu za msingi kweli inawezekana ikazungumzwa na ikafanyika sulh, lakini sababu nyingi ambazo zinazungumzwa na zinasababisha undugu huu kukatika zinakuwa sio za msingi sana. Ni sababu za watu kuhamisha maneno kutoka huku kwenda upande wa pili, sababu za kibinadamu, mtu amesahau labda kumwambia ndugu yake kitu fulani au amemkosea makosa ya kibinadamu, lakini yanakuzwa na shetani anaingia katikati, hatimaye anasambaratisha familia nzima. Sasa huruma katika Uislamu, tukiwa tunazungumzia rahmatan lil alamin, ni mtu kuwa na nafasi ya kuwasamehe ndugu zake. Hili jambo la msingi sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam amewasamehe ndugu zake, wamemhamisha kutoka Makka, wamemnyanyasa, wamemdhalilisha, lakini siku ya fathi Makka alipoingia katika mji wa Makka, aliwaambiaje? Aliwaambia, nendeni, hakuna tatizo, la tathriba lakum al-yawm, ondokeni, nendeni zenu makwenu. Kawasamehe ndugu zake. Kwa sababu gani? Hakuna kisasi. Kwa sababu kaelewa kwamba ni mtu anajali na anathamini undugu wa nasaba. Si hivyo, tunaelewa kwamba familia zetu zina mchanganyiko. Mtu kuna nusu Waislamu, nusu labda Wakristo na sio Waislamu. Mtu ana mjomba wake sio Muislamu, mshangazi sijui nani sio Muislamu. Haina maana wewe kuwa ni Muislamu basi unaambiwa ukate ndugu wako nasaba. Sio kweli. Hakuna mafundisho ya aina hii. Wale bado ni ndugu zako wa nasaba. Muda wa kudumu hushiriki katika itikadi zao, hamuingiliani katika itikadi zao, hawakuathiri katika itikadi yako. Bado ni ndugu zako wa nasaba, unatakiwa uwafanyie wema, kama ambavyo aya nyingi za Qur'an zimekuja zikazungumzia jinsi gani ya kuwafanyia wema wazazi wawili, pamoja na kuwa labda sio Waislamu. Kwa hiyo kuwafanyia wema kwa maana nyingine ni kwamba kujua matatizo yao. Mjomba wako anaumwa, ana matatizo, ameshindwa kumlipia mtoto wa karo ya shule, anakuja kukulia hali. Huwezi kusema kwamba mimi bwana Muislamu bwana, mimi nakujulia wapi bwana? Sio kweli. Ule undugu wa nasaba utabakia pale pale. Tena inawezekana ikawa ni fursa nzuri ya kumfanyia dawa, kumlingania, kuliko kujikata mapande ukasema mimi Muislamu, wale ni washirikina, wale sio Waislamu, wale ni najis, wale ni makafiri, sishirikiani nao. Usishirikiane katika vitu ambavyo vina athari mbaya, mathalan harusi zenye pombe, mathalan kushambulia makaburi, kufanya mambo ya ushirikina, kujengea. Haya huwezi kushirikiana nao. Lakini mambo ya kibinadamu ya kawaida, Mambo ya maradhi, mambo ya shida, mambo ya maendeleo, mambo ya ujenzi, mambo ya vitu kama hivi, unatakiwa ushirikiane nao. Na kunapokuwa kuna kikao cha familia kimeitishwa katika mambo ya kawaida ya maendeleo, unatakiwa ushirikiane nao, kwa sababu ni mambo ambayo hayakatazwi, hayavurugi dini, na hapo utakuwa umethamini undugu wako wa nasaba. Kwa hiyo ndugu zangu watazamaji, undugu wa nasaba una nafasi kubwa sana katika Uislamu.
So.